Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 31, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza na gazeti lako la Dira ya Tanzania kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Profesa Caroline, mradi wa TISEP unahamasisha kuangalia masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini kuna habari kubwa inayosema Watanzania waliotekwa na Hamas watambuliwa. Hiyo ni habari inayosema Watanzania waliotekwa watambuliwa. Lakini Dr. Biteko aeleza faida za mkataba wa Irena kwa taifa. Dr. Biteko aeleza faida za mkataba wa Irena kwa taifa. Lakini Kassim Majaliwa, Tanzania kutumia bilioni 900 kuboresha kilimo cha kisasa. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema Tanzania kutumia bilioni 900 kuboresha kilimo cha kisasa. Lakini Ackson Tulia, Spika Tulia awasili toka Angola alikotoa urais wa mabunge duniani. Huyo ni Ackson Tulia asema aliwasili kutoka Angola alipotoa urais wa wabunge duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika joto la Kariakoo Derby la panda. Joto la Kariakoo Derby la panda, huku hapa picha ikimuonesha Robertinho, lakini huku Gamondi akiwa anapekua kitabu chake kuangalia nini cha kufanya kuelekea Kariakoo Derby. Lakini Kagera Sugar yalazimishwa sare ya bila mabao na Tabora United. Kagera Sugar yalazimishwa sare ya bila mabao na Tabora United. Lakini Simba yataka mashabiki wao kuwa wastaarabu. Simba wataka mashabiki wao kuwa wastaarabu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, gazeti la Dira linaandika Lionel Messi kinara tuzo mchezaji bora duniani. Lionel Messi kinara tuzo mchezaji bora duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa mbele linaanza na habari inayosema saba kortini tuhuma za kuteka na kupora da. Watu saba kortini tuhuma za kuteka na kupora da. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo linaandika Watanzania wanaodaiwa kutekwa watajwa. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo, elimu uchumi sababu za kupungua uzazi. Elimu na uchumi sababu za kupungua uzazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Tulia, sera ya Tanzania zimenipa ushindi. Huyo ni Tulia Ackson anasema sera za Tanzania zimenipa ushindi. Amshukuru Samia akerwa na kampeni chafu. Majaliwa asema nchi itamtumia ajenda UN. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo bado kuna habari inayosema Majaliwa ataka udhibiti viwanja vya ndege. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka udhibiti viwanja vya ndege. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika. Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga Simba kuneemesha prison. Yanga Simba kuneemesha prison. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Na Simba wa Mganda Moses Phiri. Ni baada ya sakata la Simba na Moses Phiri. Sasa habari inayosema Simba wa Mganda Moses Phiri. Dodoma Jiji yaingia nne bora ligi kuu. Hao ni Dodoma Jiji waingia nne bora ligi kuu. Lakini Gamondi aipigia hesabu Simba. Hiyo ni kuelekea Kariakoo Derby. Gamondi aipigia hesabu Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo, asubuhi inaandika Tanzania shika namba 4 Afrika usalama wa anga. Tanzania shika namba 4 Afrika usalama wa anga. Lakini serikali neema inakuwa maboresho katika kilimo. Serikali yasema neema inakuna maboresho katika kilimo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, inaendelea ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo kuna habari inayosema watu 7 mbaroni utekaji da kutaka dola milioni 3.5. Hao ni watu 7 wekwa mbaroni kwa kuteka na kuhitaji milioni 3.5. Lakini Kamanda Muliro afunguka kila kitu ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo na inaendelea ukurasa wa pili. Tulia siri ya ushindi IPU ni Rais Samia. Huyu ni Tulia Ackson ambaye ameshinda ubunge wa Ameshinda spika wa bunge wa mabunge duniani, aeleza siri ni ushindi ni Rais Samia. Lakini Samia ang'ara tuzo ya heshima. Huyo ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ang'ara tuzo ya heshima yatolewa kwa kuchochea maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Zitto avunja ukimya wanaomuita ni CCMB. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe avunja ukimya kwa wale wanaomuita yeye ni CCMB. Asema ACT haki bwabwaji hovyo. Yeye asema ACT Wazalendo ni chama ambacho hakibwabwaji hovyo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili kwa kina. Lakini MCD Iringa yakabidhi vifaa tiba vya milioni 200 kituo cha Kifanya. MCD Iringa yakabidhi vifaa tiba vya milioni 200 kituo cha Kifanya. Hizo ni harakati za Dr. Samia kuendelea kuboresha huduma ya afya nchini Tanzania. Sasa Medical Store Department MCD Iringa yakabidhi vifaa vya tiba vya milioni 200 kituo cha Kifanya huko Iringa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inaendelea kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Tanzania Leo linaandika Gamondi aanza kuicheza debi. Gamondi aanza kuicheza dabi. Hiyo ni joto la Kariakoo dabi. Lakini Fili bado yupo Simba aizima Yanga kwa Fili. Bado yupo Simba ya izima Yanga kwa Fili. Bukutano kuona show ya Jumapili. Habari inasema ni bukutano kuiona show ya Jumapili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Kenny amtolea povu Fernandes. Huyo ni Kenny amtolea povu Fernandes. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema Tanzania yashika nafasi ya 4 usalama wa anga. Tanzania yashika nafasi ya 4 usalama wa anga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema imefanikiwa kushika nafasi hiyo Afrika kwa kupata alama 86.7 ikitanguliwa na Nigeria, Kenya na Ivory Coast katika ukaguzi uliofanyika Mei 2023. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Tanzania Yetu, upata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Profesa Nombo, Rais Samia ameifanya elimu kipaumbele. Huyo ni Profesa Nombo asema Rais Samia ameifanya elimu kuwa kipaumbele, afungua mafunzo ya siku 2 kwa wadau wa elimu vyuo vya ualimu nchini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu, inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Kassim Majaliwa aongoza mapokezi ya rais wa IPU Dr. Tulia Ackson. Lakini mtendaji mkuu wa TANROADS afungua mafunzo kwa wahandisi wapya. Mtendaji mkuu TANROADS afungua mafunzo kwa wahandisi wapya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu inaandika Kibu D mgeni rasmi Simba Yanga. Hawa ni watani wa jadi. Lakini gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Kibu D mgeni rasmi Simba Yanga. Huko ni Kariakoo Derby na ni watani wa jadi. Lakini kimataifa, Haaland Mbappe wawindwa Madrid. Haaland na Mbappe wawindwa Madrid. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti letu la Tanzania Yetu. Lakini bado kimataifa kuna habari inasema Roma kumrudisha Tammy Chelsea. Roma kumrudisha Tammy Chelsea. Lakini Arsenal tayari kumuuza Aaron. Hao ni Arsenal the Gunners tayari kumuuza Aaron. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo Jumanne, linaanza na habari inayosema Tanzania yazidi kukua kidemokrasia. Tanzania yazidi kukua kidemokrasia ni ujio wa rais wa Ujerumani na ishara ya taifa kuwa na amani, ulinzi na mahusiano mazuri kimataifa. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili. Lakini rais wa Ujerumani kutembelea maeneo tofauti ikiwemo maeneo ya ubunifu wa teknolojia na makumbusho ya vita vya Majimaji mkoani Ruvuma. Huyo ni rais wa Ujerumani aja kutembelea kumbukumbu za vita vya Majimaji dhidi ya Wajerumani. Sasa atembelea maeneo hayo yakiwa kama sehemu ya kumbukumbu. Lakini Rais Samia atoa kibali ajira mpya TANROADS. Rais Samia atoa kibali ajira mpya TANROADS. Mhandisi Besta asema wanajitahidi kutoa kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Dr. Biteko, Tanzania ikijiunga na IRENA itanufaika na mipoko ya masharti nafuu. Dr. Biteko asema Tanzania ikijiunga na IRENA itanufaika na mikopo ya masharti nafuu. Lakini watatu wa familia moja wafariki ajalini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, na ni majonzi makubwa, watatu wa familia moja wafariki ajalini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari linaandika Azam ya muongeza mkataba ya Haya Zaidi, au ni Azam FC wamuongeza mkataba ya Haya Zaidi. Lakini Kariakoo Derby hapatoshi. Tanzania Prison yalazimishwa sare ya 0-0 na Geita Gold Sokoine. Hiyo ni habari za michezo huko ni NBC Premier League, huku ni Kariakoo Derby, lakini Tanzania Prison nao walazimishwa sare na Geita. Lakini kuachana na gazeti lako la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Biteko ataja faida ya wanachama wa Irena. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Rais wa Ujerumani awasili nchini kwa ziara ya kikazi kukutana na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya mazungumzo. Atatembelea pia vijana wanaofanya ubunifu wa teknolojia ya akili bandia, lakini pia atatembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mkoani Songea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari inayosema TANROADS yatoa mafunzo kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini. TANROADS yatoa mafunzo wapya kwa wahandisi kabla ya kuingia kazini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini mradi wa TESEP umesaidia kuinua elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini huku kuna habari kubwa inayosema HESLB yatakiwa kutafakari mikopo fani ya usafiri wa anga. HESLB yatakiwa kutafakari mikopo fani ya usafiri wa anga. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti lako la Wamachinga linaandika spoti. Kwenye michezo linaandika gazeti lako la Wamachinga, Mo Dewji aiunda upya Simba. Huyo ni Mo Dewji, bosi wa Simba, aiunda upya Simba. Tanzania Prison watoka sare 0-0 na Geita Gold. Tanzania Prison watoka sare na Geita Gold. Lakini Yahaya Zaidi aongezewa mkataba Azam FC. Yahaya Zaidi aongezewa mkataba Azam FC. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye michezo. Lakini gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema ziara ya Rais Samia Zambia ilivyoandika ukurasa mpya. Lakini Spika Tulia aishiwa uvumilivu. Lakini watu 7 kortini kwa tuhuma za utekaji mwanamke. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mshauri wa Dr. Rais Samia aonya viongozi na makampuni. Lakini kwenye michezo gazeti lako la Majira linaandika Kariakoo Derby yazidi kunoga. Kariakoo Derby yazidi kunoga. Simba wamkaribisha kocha wa Yanga mazoezini. Na kulikolekea Kariakoo Derby, Simba wamkaribisha kocha wa Yanga mazoezini. Twiga Stars dimbani leo dhidi ya Botswana. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo ni kuelekea Kariakoo Derby, Simba waendelea kujinasibu kwa kuwa na ushindi mnono hiyo siku ya Kariakoo Derby. Lakini Yanga nao waendelea kupambana dhidi ya Simba kwenye Kariakoo Derby. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini, asubuhi